Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mliopo katika mkutano huu, kipekee kabisa naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, lakini mtambue mwenyeji wetu, mwenyekiti wa CCM wa wilaya hii pamoja na kamati ya siasa ya CCM ya wilaya ya Kinondoni. Nitambue viongozi wa chama na jumuiya za kuja kwenu kuwaleteni habari za chama chetu na ilani ya chama chetu na mgombea wetu wa udiwani, mgombea wetu wa ubunge na mgombea wetu wa urais. Na sisi hatuna mashaka, kama ambavyo mnayo desturi njema ya kuvisikiliza vyama vyote, leo mtatupa heshima ya kukisikiliza chama chenu, Chama cha Mapinduzi. Piga makofi kwa sisi. Ndugu zangu, katika uchaguzi wa mwaka huu Chama cha Mapinduzi kimekuja na ilani yenye kurasa. Sisi wote ni mashahidi juu ya uimara wake. Katika diplomasia yetu hatujawa wasindikizaji, bali tumekuwa washiriki wa uamuzi wa wapi sheria za kimataifa, mipango ya kimataifa inaiweka nchi yetu na heshima yake. Lakini katika ulinzi wa rasilimali zetu ameendelea kusimamia sheria na kutunga sheria ambazo zitalinda rasilimali zetu ziwe ni zenye kuleta ustawi na maendeleo ya watu wetu. Lakini ameendelea kusimamia disiplini yetu, nidhamu yetu katika utumishi wa umma, nidhamu yetu katika kulinda katiba na sheria za nchi yetu. Amezuia ubadhirifu, amedhibiti ufisadi na ameendelea kuhakikisha kila Mtanzania anafanya shughuli zake na tunapata kodi ambayo inakwenda kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Piga makofi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa ndugu zangu, mwaka huu tunaombeni kwa moyo mkunjufu, tunawaombeni kwa dhamira ya dhati kwamba kama kweli tunahitaji maendeleo, tunahitaji umoja wetu, mshikamano wetu, taswira ya heshima kwa nchi yetu ndani na nje ya mipaka ya taifa letu, basi ukaribu wake na wananchi wenzake, huduma yake kwa Watanzania wenzake. Nani kama Gwajima Kawe hapa? Ukitafuta Watanzania majasiri huwezi kutaja watano bila kumtaja Gwajima. Piga makofi kwa sisi. Kwa nini tuwanyime haki wanakawe kuwa na mbunge jasiri atakayehoji kwa niaba yao, atakayefuatilia kwa niaba yao, atakayekataa mambo kwa niaba yao, atakayekubali mambo kwa niaba yao? Piga makofi kwa Gwajima. Gwajima ni jasiri, anao ushawishi, ana uwezo wa kukishawishi chama chetu mwelekeo wa mambo katika wilaya ya Kinondoni. Ana uwezo wa kuishawishi serikali yetu juu ya mahitaji ya watu wa Kawe. Ana uwezo wa kulishawishi bunge kutunga sheria zinazofanana na mahitaji ya wananchi wake. Anamaanisha. Akisema hiki tutafanya, anamaanisha. Hapendi staili hiyo ya uongozi, anataka ukweli, amenyooka. Piga makofi kwa Gwajima. Wakija wanao mtazamo wao sawa. Yawezekana katika dini yako kuna maneno umeyasema kwenye dini yako. Mungu mwenyewe alianza akampa Selemani unabii, akaupa na utawala Selemani. Mungu mwenyewe alianza na amewaongoza watu wake na amemaliza muda wake na hajawahi kuendesha misa kwenye shughuli za serikali. Kwa nini iwezekane Karatu ishindikane Kawe? Piga makofi kwa sisi. Lakini Tanzania ilishuhudia uwepo wa marehemu mama yetu Dr. Gertrude Rwakatare, askofu huyu ambaye alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yule amewatumikia Watanzania kwa usawa, kwa haki, amewawakilisha wanawake na hajawahi kuonesha dalili ya udini popote. Gwajima hatakuwa wa kwanza, huyu atakuwa ni askofu mwingine baada ya Gertrude Rwakatare. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini ukienda kule Iringa, yuko kaka yangu mchungaji Msigwa, amegombea akiwa mchungaji, Kachaguliwa akiwa mchungaji na leo ni mchungaji. Gwajima, katika Uislamu ibada inabebwa na maji. Hauwezi kufanya ibada bila maji. Hivi mtu mdini anakuleteaje maji ili muabudu Mungu wako? Mtu asiyekupenda anakuleteaje maji uingie msikitini? Mtu asiyekupenda anakusaidiaje kufanya ibada ya kumwabudu Mungu wako? Afya yao, pesa zao, kazi zao, ajira zao. Walemavu, wafanya kazi, wafanya biashara. Kazi ya uwakilishi. Kazi ya tatu ni kazi ya kuisimamia serikali kuhusu yale matakwa ya kikatiba na ya kisheria juu ya wajibu wa serikali kwa wananchi. Yeye anatakiwa awaambie watu wangu wanahitaji afya, watu wangu wanahitaji ajira, watu wangu wanahitaji huduma bora, watu wangu wanahitaji miundombinu. Ndio kazi ya mbunge hiyo. Sasa hizi kazi tatu Gwajima anaweza hawezi? CCM oye! CCM safi! Nataka nimlete Gwajima hapa. Wanaosema wako tayari kumsikiliza jembe mwamba Gwajima, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo wakati Gwajima anajiandaa kuja kwenu, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani ya miaka 5 ijayo, tumepanga kuhakikisha tunaongeza ajira kwa vijana, ajira kwa wakina mama, tena zaidi ya ajira milioni 5 mpaka milioni 6. Namna gani tutaongeza ajira hizo? Ni kwenda kuboresha sekta binafsi na sekta ya umma na sekta zisizokuwa rasmi, ili kumhakikishia kila Mtanzania mwenye akili yake, nguvu zake, elimu yake, anaweza kufanya shughuli za uzalishaji kwa eneo atakalolichagua ndani ya nchi yetu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini katika miaka 5 tunataka tukaboreshe bima ya afya ili kufikia mwaka 2025 kila Mtanzania anapougua ana uhakika wa kwenda hospitali yoyote nchini kupata huduma bila kupeleka fedha. Lakini hilo kama halitoshi, tumejikita kuhakikisha tunaendelea kujenga miundombinu ambayo itakwenda kuchochea maendeleo ya watu, waendelee kusafirisha, waendelee kusafiri, waendelee kufanya shughuli zao, waweze kufanya mipango yao katika shughuli zao za kibiashara na za kimaisha. Hii ni kazi tunakwenda kuifanya ndani ya miaka 5. Lakini katika ilani yetu tumejipanga kuendelea kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa nchi huru inayoamini katika uhuru wa kujieleza, nchi ambayo inatambua haki za watu za kuabudu, lakini kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama, ulinzi wa raia na mali zao unaendelea kuwepo. Lakini pia katika ilani yetu tumepanga kwenda kuongeza vyuo vya ufundi nchini, na jambo la ziada kwa vijana watakaokwenda kwenye vyuo vya ufundi, baada ya kukichagua Chama cha Mapinduzi, mtu atasoma chuo cha ufundi, akihitimu tunampa cheti, tunampa na zana au vifaa vya kazi aliyoisomea pale chuoni. Kwa hiyo ukiwa ni fundi ujenzi tunakupa na vifaa vyote vya ujenzi. Ukiwa ni fundi umeme tunakupa na vifaa vyote vya umeme. Ukiwa ni fundi karakana tunakupa vifaa vyote vya karakana, ili unapotoka chuoni unakwenda kuyaanza maisha ya ujasiriamali moja kwa moja. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Haya tumepanga kuyafanya katika miaka 5 ijayo. Lakini kwa vijana wa vyuo vikuu tumeendelea kuboresha miundombinu ya vyuo vikuu nchini na tunaendelea kuongeza fedha kwa vijana wa vyuo vikuu ili kila kijana mwenye sifa anayekwenda kupata elimu ya juu anaendelea kunufaika na mikopo ya vyuo vikuu. Tunajua leo tunaanza na mikopo ili waipate wote, baadaye tutafikia kwenye hatua kubwa zaidi ili kila Mtanzania kama anavyopata elimu ya msingi, anavyopata elimu ya sekondari, ifikie wakati awe na uwezo wa kupata elimu ya chuo ya darasa la form 5 na 6, na hatimaye iwe kwa kila mwenye uwezo wa kufika chuo kikuu awe na uwezo wa kufika chuo kikuu. Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, sana, tukiamini Chama cha Mapinduzi. Wakati wengine wamejipa kazi ya kukitukana chama hiki, kukidhihaki chama hiki, kukikejeli chama hiki, sisi tutaendelea kuwaeleza umuhimu wa chama hiki, uimara wa chama hiki, utayari wa chama hiki na umadhubuti wa chama hiki katika kuwatumikia Watanzania. Nataka niwaambieni, vyama viko vingi, Lakini chama chenye ukomavu wa kushika majukumu ya uongozi wa taifa letu ni CCM. Hakuna mbadala wa CCM. Na wahakikishieni. Sasa kabla sijamaliza, maana hotuba yangu inakamilika baada ya Gwajima kuja kusema na nyinyi. Hebu Gwajima hapo uliposimama kidogo, simama tu. Gwajima oye! Gwajima safi! Hivi kuna mtu atakatiza katikati ya huu mwamba? Kuna mtu atakatiza hapo? Naomba ukae. Alikuja mgombea wa chama fulani. Wakati sisi hapa tunazungumza habari ya maendeleo ya watu wa Kawe, juu ya barabara zao, shule zao, maji yao, afya yao, watoto wao. Wao walikuja wakasema CCM imewaletea mrembo. Acheni, acheni. Sisi tumesema hatujibu mambo ya kihuni. Sasa huyu bwana mrembo, yaani kiongozi anayeomba nafasi ya umma anatangaza mbele ya wananchi kwamba yule mwanaume ni mwanamke, ni mrembo. Kiongozi wa sampuli hiyo ndio anataka awe mwakilishi wa wanaume wote. Yaani sisi bali mwanaume mwenzetu umuite mrembo, alafu tupange foleni kukupa kura wewe. Yaani sisi tukupe kura wewe. Lakini Gwajima aliposikia ametukanwa, amedhihakiwa, amekejeliwa, yeye akasema yule Bikidude yule niachieni. Watu wasiojua, Gwajima alilijibu lile tusi kwa busara. Bibi Kidude sio tusi katika nchi yetu sisi. Bibi Kidude ni msanii aliyeacha historia katika nchi yetu.